Hello, naitwa Loveness Ngajilo. Leo nawaletea stori nyingine, mkasa nyumba ya kupanga. Mkasa huu nitaupa jina la mkasa wa paka katika nyumba ya kupanga. Twende pamoja, sehemu ya kwanza. Ilikuwa ni mwaka 2020, mimi na mume wangu tulihama kutoka chumba kimoja tukaenda kutafuta chumba na sebule. Kwa vitu vyetu vilikuwa vingi na tuliona kwamba tunahitaji kuongeza familia kwa sababu tulikuwa bado hatujajaliwa mtoto. Kwa hiyo tulipoona kwamba sasa mimi nakaribia kuwa na mtoto, tukaongeza chumba na sebule. Kweli tulitafuta na Mungu akatusaidia tukapata nyumba nzuri sana. Nyumba ilikuwa sehemu tulivu, nyumba ilikuwa ndani ya fence, chumba na sebule, choo na jiko, yani ilikuwa kweli ni nzuri. Sasa katika hiyo nyumba kulikuwa na wapangaji wengine pamoja na sisi, lakini pia mwenye nyumba alikuwa akiishi hapo. Mwanzoni tuliishi vizuri sana. Mume wangu alikuwa akifanya kazi ya kuuza samaki feri. Kwa hiyo tulikuwa hatuna maisha yale sana, lakini tunamshukuru Mungu maisha yalikuwa akienda. Sasa katika kipindi ambacho tunakaa katika ile nyumba kulikuwa hakuna shida yoyote. Lakini sasa changamoto ilikuwa moja. Yaani nyumba ilikuwa na panya. Panya walikuwa wengi kweli. Yaani ukiweka chakula wanakula, wanatafuna nguo, ukiweka hela wanatafuna, yaani ilikuwa ni kero. Mwanzo ilikuwa kama tatizo la kawaida, lakini baadaye ikawa ni changamoto ambayo sasa inatufanya mpaka tunafikiria kuhama. Nakumbuka siku moja mume wangu alikuwa amenyosha suti, ilikuwa tumealikwa kwenye harusi fulani. Nimemnyoshea ile suti mimi mwenyewe, tukawa tumeiweka hapo. Kesho tunaamka wametafuna, tena wametafuna sehemu ambazo huwezi hata kwenda kuishona. Afu suti ilikuwa ya bei sana. Na kwa maisha ambayo tulikuwa tukiishi sisi yalikuwa ni maisha ya kawaida. Kwa hiyo ikitokea suti ya bei kama ile alafu panya ndo ametafuna, ilikuwa ni kitu, yaani tatizo kubwa sana. Yaani mume wangu sikio unakumbuka aliongea sana. Akasema wa panya sio panya wa kawaida. Kwanza atakuwa panya wa kichawi. Panya gani anakula mpaka suti? Panya gani anakula hela? Panya gani hata kelele apige? Yani tunaona tu panya lakini tunajua ni panya anatafuna. Lakini huyo panya hata kelele apigi. Panya sio wanakuwa na milio yao. Kwa hiyo aliongea sana siku hiyo, aliongea kweli, akawa anaongea kwa sauti, yani watu wengine pia wanasikia. Baadaye mume wangu akawa ameondoka kwa hasira. Sasa mimi nikafikiri nikasema, lakini hawa panya tujaribu kutafuta sumu ya panya kali. Nakumbuka kuna wale watu wanasema wanauza sumu za wadudu, akawa amepita siku hiyo nikanunua sumu ya panya. Nakumbuka nilinunua sumu inaitwa Latox. Ile sumu usiku tukaweka samaki, maana mume wangu pia alikuwa anauza samaki, kwa hiyo ilikuwa rahisi. Tuliweka samaki, tulimkanga vizuri, tukaweka na hiyo sumu. Asubuhi tumeamka, hajala chakula kile chenye sumu, lakini ametafuna nguo, yani ni fujo, ametafuna nguo, yani ovyo. Kweli ilikuwa inatia hasira. Kwa hiyo ikawa kila tukiweka sumu panya hawali. Ila siku ambayo hatujaweka sumu panya wanakula mpaka vyakula vyetu. Sasa siku moja kulikuwa mume wangu amenipa hela ya matumizi. Sasa unajua ile umekaa, baadaye nikasema ngoja nichukue hela nikanunue mboga. Naingia ndani mezani, hela ile haipo. Nikashtuka, jamani, hii hela si niliweka hapa? Nikasema watakuwa panya wamebeba. Nikaanza kutafuta sasa, nikaenda nyuma ya makochi, nikatafuta, nikatafuta. Sasa ile nyumba ilikuwa ni nzuri kweli, lakini ilikuwa haina ceiling board. Kwa katika kutafuta kwangu, baadaye naangalia hivi juu, naona kwenye upande wa kona kwenda chumba kingine kwa juu, yani pale ndio ile hela yani kama vile yule panya alikuwa ameibeba, ila amefikia pale ameshindwa kuihamisha chumba kinachofuata. Nikachukua mfagio nikaa nimeichukua ile hela. Nikasema panya na akili kweli. Yaani anavuta hela, anavuta anataka kuondoka nazo. Baadaye mume wangu alivyokuja nikamsimulia. Siku ndo aliongea sana. Aliongea mpaka alitoka nje. Anasema hapana, hivi hawa panya ni kwangu tu au na wenzangu humu ndani tunasumbuliwa na panya? Wengine wakasema yeye, mwingine anasema tunasumbuliwa, mwingine anasema hapana tusumbuliwe. Baadaye mwenye nyumba akaniita, akasema njoo, nikaenda. Akaniambia, mwanangu, kwa nini unateseka na kulalamika na mume wako unawasikia muda mrefu mnazungumzia kuhusu panya na sio leo tu? Ila mbona mimi na paka wengi hapa? Kwa nini msichukue paka mmoja mkaenda mkamchukua paka mdogo hapa? Kwa hiyo anavyoendelea kukua atazoea kuishi kwenu na pia Atawasaidia kuondoa hao panya, kwa sababu paka na panya hawapatani. Kwa hiyo huyu paka anaweza kuwasaidia. Kweli mimi nikaona ni wazo zuri. Kwa hiyo nikamchukua yule paka, tena paka alikuwa ni mzuri, ila rangi ilikuwa ni nyeusi. Nikamchukua nikaenda naye nyumbani kwangu. Nikamwambia mume wangu, akasema kweli ili ni wazo zuri mke wangu. Tukaanza kuishi na yule paka. Mwanzo maisha yalikuwa tu mazuri, anakula, maana bado alikuwa ni mdogo. Kwa hiyo na ile sauti yake akisema tu nyau nyau, mle ndani panya wakawa wanaogopa, wakawa hawaji. Kwa hiyo maisha yalibadilika, yakawa mazuri, changamoto ya panya ikawa imeisha. Yaani alivyoingia yule paka, panya yani kweli panya wanaogopa paka. Yaani hakuna hata panya mmoja alikuwa anakuja. Na hatujawahi kukuta chakula kimeliwa. Kwa hiyo na yule paka tukawa tunakula naye chakula chetu, tukipika chakula tunakuwa tunampa. Siku zikawa zinaenda naye akawa anakuwa. Sasa mume wangu yani kutokana na vile ambavyo yule panya ameweza kula, yani kumaliza wale panya, yani alijikuta anampenda sana yule paka. Yaani alikuwa anampenda vibaya mno. Yaani akirudi nyumbani, yani asipomuona anasema mtoto wangu yuko wapi? Alikuwa anamuita mtoto wake wa kwanza. Anasema mtoto wangu yuko wapi? Akija hapa anasema oh, umekuja yani nafurahi tu kukuona. Kwa hiyo ikawa anavyoendelea kukaa vile anavyozidi kumpenda, kaa kila akienda kuuza samaki akirudi lazima amtengee bajeti yake ya samaki, yani anamletea samaki wake. Mwanzo alikuwa haina shida. Lakini baadaye kwa upande wangu ikaanza kuwa ni tatizo. Yaani unakuta kuna siku tumepika maharage ndani, eti yule paka yeye anaandaliwa samaki. Ah, mimi nikaona sasa hii imekuwa too much. Siku hiyo nikamuita mume wangu tuongee. Akaniambia unasemaje? Nikamwambia mume wangu, wewe huoni kama kuna shida? Akaniambia shida? Shida gani tena mke wangu? Nikamwambia unajua ndani sasa hivi unampenda sana huyu paka kuliko hata mimi. Akaniangalia akacheka sana. Yaani akacheka kweli. Alafu akaniambia unajua mke wangu nilikuwa najua una akili, lakini kumbe kuna wakati zinaruka eh. Yaani kumpenda huyu mnyama umeanza kufananisha upendo wa mnyama na wewe. Hivi una akili kweli? Akacheka afu akaondoka kwa dharau. Kwa kweli nilijisikia vibaya sana. Hiyo siku aliniachia 5,000 nakumbuka, lakini kulikuwa hakuna mkaa, kulikuwa hakuna sukari, kwa hiyo nilikuwa nimenunua na hela haikutosha vizuri. Kwa hiyo siku nilipika mboga ya majani. Akarudi jioni na samaki. Nikamwambia mume wangu huyu samaki tumgawe, kidogo apewe paka, lakini mwingine tumkange maana nimepika mboga ya majani. Akaniambia mke wangu, kwa kazi aliyoifanya huyu paka, yaani ni bora si tule hiyo mboga ya majani, ila huyu paka ale huyo samaki. Samaki mwenyewe alikuwa ni mkubwa kweli. Nikasema mume wangu, mimi siandai huyo samaki. Kwanza paka tangelina inaandaliwa, si tunamuingiza humo, tunamchemshia tu humo, tunampa mamchuzi. Akasema we, kazi aliyofanya huyu paka wewe huiwezi. Angekuwa huyu paka hayupo ndani mpaka sasa hivi panya wangeendelea kuwepo. Kwa hiyo ninaomba huyu samaki umwandalie kama tunavyomwandaliaga, umwekee hapo, yaani umpikie. Ha! Sasa nikaona mbona kama mle ndani nakuwa na wanaume wawili sasa. Yaani na huyo mwanaume wangu mwingine paka na mume wangu yeye. Kaambia mimi wangu sasa hivi leo mara ya mwisho. Yaani leo nampika huyu samaki kwa ajili ya huyu paka wako, lakini mara ya mwisho. Kwa mle ndani mwanzo tulikuwa na amani, lakini hiyo hiyo tu shida ya paka tukaanza kuwa ni watu wenye ugomvi. Yaani ugomvi ulikuwa hauishi. Yaani haipiti wiki si tumegombana, hatueleweki tumegombana nini, lakini shida ilikuwa ni huyo paka. Sasa kuna siku moja mimi mume wangu alivyorudi kazini nikakaa naye kama kikao wakati anakula. Nikamwambia mume wangu, hauoni kama sasa hivi tuna tatizo? Akaniambia tatizo? Tatizo gani tena mke wangu? Nikamwambia wewe unaona hii nyumba sasa hivi ina amani kabisa. Yaani tunaishi vizuri. Akaniambia eh, yaani naona tunaishi vizuri sana, maisha yako vizuri, hakuna shida yoyote, hatuna changamoto yoyote. Kwani wewe una shida gani? Nikamwambia mimi nilikuwa nahitaji tumuondoe upaka humu ndani. Panya si wameshaisha. Yaani kitendo cha kumwambia tuondoe yule paka ilikuwa yani kama sijui nimemtukana. Kwanza aliacha kula, akaniambia kwanza yaani unaongea vitu gani? Akanisema kweli, akaondoka akaenda chumbani akasusa chakula. Nikamfuata chumbani. Nikamwambia ni kusema tumuondoe paka unasusa mpaka chakula? Kwa nini? Akaniambia mwanamke una mdomo sana wewe. Yaani ningekuwa najua zamani kama uko hivyo huenda hata nisingekuoa. Msikilizaji, nilikuwa nikijisikia vibaya sana. Kwa sababu yule paka nilishauri mwenyewe aje mle ndani, lakini ikawa ni tatizo.
Tusikose sehemu ya pili ya mkasa wa.